Salaam na Tanzania yote mpo. Nabii ambaye Mungu amempa neema na kibali ya kuua matatizo na magonjwa yote, the Son of General Pastor Joshua Makondeko, the Sniper One Flash ya Radi, the Sniper One Flash ya Radi, anakukaribisha wiki hii kuanzia Alhamis hadi Jumapili katika operesheni kubwa ya kinabii.
Ninakukaribisha katika operation kubwa ya kinabii itakayoanza siku ile ya Alhamisi mpaka siku ile ya Jumapili. Ni operation kubwa ya kinabii, ni operation ya financial dominion, operation ya financial dominion, ni operation ya umiliki wa fedha, operation ya umiliki wa fedha, operation ya kushika pesa. Piga kelele, sema financial dominion. Piga kelele, sema kumiliki pesa. Ongea nyuma yangu, sema nitamiliki pesa, nitakuwa mbarikiwa, nitamiliki pesa. Mungu ametuumba na Mungu anataka tuweze kumiliki pesa. Biblia inasema ya kwamba babu yetu Ibrahimu alikuwa ni tajiri wa mali, alikuwa ni tajiri wa ng'ombe, alikuwa ni tajiri wa fedha na dhahabu. Na kwa hiyo kwa mtu ambaye ni mjukuu wa Ibrahimu kama wewe, Mungu ameniambia niweze kuondoa roho ya kutokumiliki pesa kwako, niweze kuleta pesa. Kwanza nataka ukumbuke ya kwamba pesa ni roho, pesa ina macho, pesa ina masikio, pesa una mdomo, pesa una mkono, pesa ina kinywa, pesa inasikia sauti. Na kwa maana hiyo pesa una uwezo wa kuelekezwa isije kwako na ikakataa kuja kwako, na pesa ina uwezo wa kuelekezwa ije kwako, pesa ikaja kwako. Tazama katika ulimwengu wa kiroho, walielekeza pesa isije kwako. Mungu ameniambia nielekeze pesa ije kwako. Nitavunja kila madhabahu inayozuia pesa. Petro anasema nimefanya kazi usiku nzima lakini sijapata kitu. Yawezekana kile unachouza hakileti matokeo, kile unachofanya hakileti matokeo ya pesa. Wiki hii Alhamisi mpaka Jumapili utapata pesa, utajenga nyumba, utasomesha, utaendesha gari, utamiliki kiwanja. Na Biblia inasema kwamba nanyi ondokeni mkafanya biashara, mkamiliki pesa, kwa kuwa pesa ina tabia. Ninaenda kuiachia hiyo tabia juu yako. Waalike watu wengine. Ni Alhamisi mpaka Jumapili. Naam, the Sniper One hapa Flash Radi. I love you. Mimi ni shabiki namba moja wa timu yako. Thank you.
Napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu hii na mtumishi Nabii Joshua. Kwa kweli ni mara ya pili sasa kumsikiza kwenye redio Ijumaa. Lakini yani kuna roho pia ilikuwa inanisukuma jana, nikasema hapana, hebu ngoja niende. Naamini muujiza wangu uko katika madhabahu ile. Na naamini kwa kupitia sadaka yangu ya jana bado miujiza yangu mingi inakuja nyuma yangu.
Sema fire. Na unaenda kupokea vitu double double.
Amen.
Kwa sababu namuona mtu aliyeko kwenye shela.
Amen.
Watu watatu.
Nilikuja kwa nabii muuaji nikiwa na shilingi 12,000 na ilikuwa ni ibada ya manukato. Baba alinifundisha kuhusiana na matoleo na baadaye akanipulizia manukato. Nilikuwa nimezima simu. Nilipotoka tu katika ibada nikawasha simu. Pesa ya miujiza iliingia katika simu yangu. Ni mtu nisiyemjua. Nimeenda nimelala na pesa na mpaka dakika hii natumia pesa, na leo nimekuja nikiamini nitapata nyingi zaidi ya jana, maana hata leo nitatoa yote niliyokuwa nayo. Mungu wa nabii muuaji amenifurahisha. Nami nawaalikeni nyote mje kwa nabii muuaji, mtapokea ukombozi wenu katika jina la Yesu Kristo.
Ungeshangilia upokee ukombozi wako katika jina la Yesu.
Nitabiria pale. Ukaniambia usikate tamaa, kuanzia tarehe 28 utapata mamilioni ya pesa.
Tarehe 28 mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 12.
12.
Ndio.
Pesa zinakuja.
Professor.
Not give up.
Amina.
Usikate tamaa.
Amina baba.
Sawa?
Amina baba.
Kabla kufika tarehe 28 mwezi huu, utajua kwamba mimi ni nabii the sniper wa.
Amina baba. Amen.
Yes sir. Baba ananiambia anakuletea msaada kutoka sehemu ambako akili yako haijawahi kutegemea.
Amen. Amen.
Vitu vyote ambavyo vilikuwa vimechelewa, Mungu ameviachilia kwako katika jina la Yesu.
Amen. Amina baba.
Ilipofika tarehe 30 mwezi wa 12 nikapata simu. Nikapigiwa kuwa nahitaji tuonane. Basi nikaonana naye, ilikuwa ni siku ya Jumanne. Nikafanyiwa transfer ya milioni 20.
Hey! Hey! Watu wanaroga, hey! Hey! Kimbia kidogo, sema hey! Hey! Ulivyokimbia pesa zije kwako.
Amen.
Ya.
Ay.
Flash ready.
Mimi kazi yangu ni kukuonea.
Amen.
Na wewe kazi yako ni kuamini kile nilichokiona.
Amen.
Jamani, madhabahu ya hapa hayadanganyi, kwa sababu wakati naenda nyumbani nilikuwa na 5,000 tu. Nafika barabarani nikaona gari inapunguzwa mwendo, kuangalia ni afisa wa Wizara ya Fedha, alikuwa tunafahamiana. Wizara ya Fedha. Sasa hiyo maana ilikuwa ni 5,000, akanipa 70,000, akaniambia chukua nauli.
70?
Amen.
Sniper one flash ready.
Basi kuanzia siku ile nikasema, ha, mbona nimetoka tu katika ile kanisa afu nakutana na mtu ananipa Nilikuwa nimekata tamaa.
Na ulikuwa umekata tamaa.
Sasa kuanzia hapo nikasema, basi ile kanisa la maajabu sana, nakaa kwa ndugu. Baada ya hapo rafiki yangu wa Marekani akanipakishia chumba, lakini ilikuwa ni chumba cha 50,000. Lakini juzi Jumatano nikahama kutoka chumba cha 50,000, maana ilikuwa sijazoea hayo maisha. Nimehamia nyumba ya 200,000 kwa mwezi. Nimepitia madhabahu nyingi, lakini hapa ndo nimekombolewa, ndo nimeonekanika.
Ndio umeonekanika. Kuna mabinti wenzako warembo kama wewe, wasomi kama wanakuangalia pale. Una nini cha kuambia kuhusiana na Nabii the Sniper?
Jamani, yani wote wanaohangaika kwa manabii wengine, sijui watumishi wengine, waje hapa Riverside kwa Nabii Sniper One. Rafiki yangu wewe wa Marekani akamfanyia tena transfer kutoka NMB kuniletea CRDB.
Hela gani? Nyingine?
Nyingine, rafiki yangu.
Akakuingiza. Si muujiza?
Yeah.
Utaingizwa pesa katika jina la Yesu.
Baba yangu ana upako. Baba yangu ni handsome boy.
Kwani kuna mtu mmoja anaumia huko?
Handsome boy.
Mimi ni handsome, sio handsome?
Handsome, eh?
Nimebarikiwa na sasa hivi nimepata sehemu ya restaurant kuanzia Jumamosi ndo nafungua, nishapata vijana wa kuweza kunifanyia kazi.
Unafungua wapi?
Pale pale Tabata Bima.
Chakula?
Chakula, eh.
Ya mama ntilia au restaurant ya mgahawa?
Restaurant kimgahawa.
Ya kisasa.
Ya kisasa.
Amepokea pesa kwa mkono wa nabii milioni 20.
Yes.
Na wewe upokee zaidi katika jina la Yesu.
Ratiba za kumuona nabii ni kila siku saa 2 asubuhi, ukiwa ni mwendelezo wa ibada zetu za kinabii za kuua na kuondoa matatizo yote sugu yanayokula maisha yako na hatima yako, ambayo ni umaskini, laana, magonjwa na uchawi. Ni deliverance, unabii na uponyaji wa papo kwa hapo. Tuko Ubungo Riverside, karibu na shule ya Atlas. Tupigie 0672 20 30 88 au 0753 58 86 26. Sniper One Flash ya Radi anakuruhusu kuingia na matatizo yako, lakini hakuruhusu kuondoka nayo.